Wa Rwanda kule nchini kwa Rais Kagame. Basi tuweze kuendelea na meza kuu.
Asante Timzo. Tunaendelea jamani, tuko kwenye ungo ya pili sasa ambapo tunaenda kuzungumza na kocha wa Young African Jumamwambusi pamoja na nahodha msaidizi pale Haruna Niyonzima, ambao pia tutapata nafasi ya kuuliza maswali matatu kila mmoja. Coach, umetoka kupata sare kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya KMC na sasa unaendelea kutumia uwanja wako nyumbani kwenda kupambana na Biashara United. Maandalizi yakoje na hali ya kikosi kwa ujumla ikoje?
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama na tuna yale tumecheza, tumepata pointi moja, matokeo yale tumeshayasahau. Sasa tumekwenda kufanya marekebisho mawili matatu ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita. Hii mechi yetu itakuwa na mabadiliko kwa sababu tumeshaona nini ambacho tulikuwa tunafeli na kwa nini tulikuwa hatuwezi kuutilize nafasi ambazo tunazipata. Tumelifanyia kazi na wachezaji wamekwenda kuelewa na vile vile wako tayari kwa sababu ya kucheza. Kikubwa tunaheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na Biashara. Ni timu ambayo unaona katika nafasi za ligi bado iko juu na sisi sasa tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kimikakati tumekwenda sawa sawa. Bado nasema mpira wetu sisi utakuwa sio wa kurudi nyuma. Mpira wetu utakuwa ni direct football ya kushambulia, tunaanza kushambulia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa mpambano.
Yanga wako tayari kwa mpambano. Tunakaribisha maswali sasa kutoka kwa wanahabari. Sawa.
Coach, Yanga anaongoza ligi mpaka sasa pointi 51 takriban, akiwa anafuata na klabu ya Simba, Azam na Biashara ni pointi 40 ambao kesho mtakuwa mnaenda mnatuana nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ukichukua overall ya michezo 8 ya mwisho, Yanga ameshinda mchezo mmoja tu, kutoka sare michezo mitano, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Coast Tanga na ameshinda na Mtibwa goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa picha hii na kiu ya mashabiki wa Yanga kutaka ubingwa msimu huu, neno lako ni nini?
Nasema Yanga bado tuko kwenye mapambano. Despite matokeo tunayoyapata nyuma, lakini hatuwezi kusema tuna give up. Tuko kwenye mapambano na bado mechi zimebaki kama 10. Kwa hiyo tunaangalia katika mechi hizi tutakachokivuna. Juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 kwa kila mchezo.
Swali la pili, Timzo.
Na kocha, pengine harakati za ubingwa kutokana na timu ulipoikuta na tayari umeshacheza mchezo mmoja, kesho ni mchezo wa pili ambao wewe tangu umeshika mikoba, unadhani harakati za ubingwa bado zipo? Nini waeleze mashabiki na wanachama wa Yanga?
Nadhani swali limejirudia ili kwa muulizaji wa mwanzo, lakini kikubwa ni kwamba tuna mechi 10 na ligi haijaisha. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nasema hatuna kukata tamaa. Tutapambana kuhakikisha kila mchezo tunavuna pointi 3. Hilo la msingi. Huko mbele ya safari tutajua baada ya kuendelea kuongoza ligi kama tunavyoongoza, mwisho wa matokeo yatakuwa yanajulikana mwisho wa ligi.
Swali la tatu na la mwisho, yes.
Coach, kuna namna yote ambavyo wachezaji wako pengine wamekulalamikia kutokana na pressure ya mashabiki?
Hilo mimi nasema ni lipo kwa huko kwa mashabiki, kwa sababu wachezaji hawezi, kwa sababu kazi yangu kucheza mpira na kuhakikisha wanaipatia matokeo timu. Kwa hiyo mashabiki watasema wanalolisema, na sisi tunasema ile tension ambayo inatoka kwa mashabiki isiingie ika-influence wachezaji katika uchezaji au mambo namna yote nyingine. Kwa hiyo wachezaji wako usalama, na vile vile wao mawazo yao makubwa na mawazo yote yamekuelekea ni katika mchezo wa kesho.
Boy, mwisho. Mwalimu, katika mchezo wa kesho kuna wachezaji ambao mtakosa?
Tunaendelea kuwa na majeruhi katika kikosi kama Balama, Yasin na wengine, sababu zingine ambazo si vema hata kuzungumza kila wakati, lakini ninachosema ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa.
Asante mwalimu, na sasa tuhamie kwa nahodha Haruna Niyonzima. Haruna, umemsikia mwalimu amezungumzia upande wa maandalizi ya kiufundi, lakini kama mchezaji, kama kiongozi wa wachezaji, yawezekana na nyie mmejua mmejiandaa kwa namna nyingine. Waambie wanachama na wapenzi wa Young African pamoja na wapenzi wa soka kwa ujumla, wachezaji watarajie kuona kitu gani kipya kwenye mchezo wa kesho kutoka kwa wachezaji wa Young African Sports Club.
Ya, asante sana. Mimi sina mengi, nadhani mengi kocha ameongea, lakini niseme mchezo wa kesho tunahitaji ushindi kama michezo mingine yoyote ambaye imepita au iko mbele yetu, lakini of course pressure ipo, lakini niseme sisi bado tunaongoza ligi Na kikubwa ni kuangalia kipi tufanye kama wachezaji, kusaidiana ili tupate pointi tatu ambazo naweza kusema labda zitatupa mwelekeo mwingine na kurudisha morale kwenye timu yetu. Ila mengi watu watayaona kesho. Naamini tumejiandaa vizuri, walimu wameweza kurekebisha makosa mbalimbali ambayo tumeweza kuyafanya kwa mchezo uliopita. Ila niseme mchezo wa kesho ni mchezo mwingine na ni siku nyingine na utakuwa na vitu vingine pia. Yeah.
Tukabishe maswali kwa nahodha timu Tima.
Haruna samahani, nimeona mwalimu hapa amesema kwamba changamoto ambazo zilikuwepo nyuma zimefanyiwa marekebisho, kwa hiyo ana imani mtapata matokeo mazuri kwenye mchezo unaokuja. Lakini mimi ningependa kufahamu kutoka kwenu nyinyi wachezaji kwamba pamoja na kwamba haya matatizo ambayo anasema au hizi changamoto zimesharekebishwa sasa, inawezekana zikawa ni za ndani ya uwanja au nje ya uwanja, lakini wewe kama mchezaji ungetuweka wazi kidogo kwa upande wenu, shida ni nini ambayo imefanya mpate matokeo ambayo yamekata morali, yamewakatisha watu tamaa kwa mfululizo? Hapa watu walikuwa hawana imani na timu yao tena.
Asante sana kwa swali lako nzuri. Unajua mimi kwanza kwenye mpira kuna vitu ambavyo sivikubali. Unajua kwenye, sio hata kwenye mpira tu, kwenye maisha yote. Unajua kuna kupanda na kushuka. Lakini siamini kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika, ambacho kinaweza kikaleta matatizo. Ni kweli ni timu ya wananchi, ni timu ya watu wengi ambaye wanatarajia vitu vikubwa. Ila niseme kuna vitu ambavyo pia sio vya kuongea, lakini sisi kama wachezaji kikubwa ni kwamba tumeongea kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Tumejaribu kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo labda ikawa ni secret yetu, kwa sababu pia tukiongea hapa tutakuwa tunatoa secret zetu kwa labda kwa timu ambayo tunakutana nayo kesho. So niseme tumebadilisha tu baadhi ya vitu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya kweli.
Swali la mwisho kwa nahodha. Yes.
Captain, tunarudi pale pale.
No.
Huwezi kuzungumza na shabiki mmoja mmoja.
Yeah.
Hii ndiyo fursa kupitia Azam TV unaongea na umma, si wa Tanzania tu, kwa yeyote. Azam TV inafika mbali. Wanachama wapenzi wamevunjika moyo, na wote tunajua kwamba shabiki wa 12 ndiyo analeta chachu kubwa uwanjani. Sasa ni fursa ya kuzungumza na mashabiki wako na wanachama kile walichonacho moyoni. Kocha ameshafundisha na ameshamaliza kazi yake. Kesho mnakwenda uwanjani 12 wachezaji 11 mchezaji na ambao wataingia kama reserve. Zungumza na mashabiki wako kuwarejesha moyo na nini kipya huko mbele tunapokwenda tusahau yaliyopita.
Yeah. Hilo ni jambo jema. Mimi tu ni watoe hofu mashabiki wetu, wapenzi wetu. Niseme kwamba unajua kila mchezo una sura yake na kila mchezo una mambo yake. Kitu kikubwa kilichokuwepo ni kwamba hatuwezi kukubali makosa. Unajua kufanya makosa sio kosa, ila kuyarudia naweza kusema ndo makosa. Ila niwaambie kesho waje uwanjani na sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevirekebisha, na mimi naamini mchezo wa kesho utawaonyesha kwamba kuna mabadiliko yaliyokuwepo. So wao wasikate tamaa na wasifikirie mambo mengi ambayo labda nje ya uwanja, maneno ya watu. Sisi hatuko hapo. Sisi kikubwa tupo kwa ajili ya kuwasaidia na kuisaidia timu pia, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuiharibu kazi yake, na sisi hatuna furaha ya kuona kwamba mwaka huyu hatuwezi kuchukua ubingwa. So waje na wajaribu kuwa na sisi, na niseme kabisa, nisisitize kwamba hiki ndio kipindi cha watu kuwa pamoja ili tuweze kuona kwamba tunafikia malengo yetu, na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu tutayafikia kama tulivyoyaandaa.
Asante sana nahodha, na kufikia hapo sisi tunakuwa tumemaliza mkutano huu, na sasa nirudishe kwa Timzo ambaye ataendelea kufunga matangazo.
Shukrani sana Kaimu, hivyo ndivyo tunavyohitimisha kutoka hapa kwenye ofisi za bodi ya ligi. Kama unajua, kila siku kunapokuwa kuna mechi, siku moja kabla, basi kumekuwa na mkutano wa waandishi wa habari pamoja na timu husika ambazo zinakuwa zinakwenda kucheza kesho.